Refresh.
Ni msanii wa Bongo Flava ambaye makazi yake yapo Oman. I'm talking about Danzak. Ni Mtanzania anayeishi Oman, but one thing we know apart from being an artist, pia ni rubani wa ndege. Sasa swali moja ambalo anyone would ask ni kwamba unaweza vipi kumanage vitu viwili at the same time? Because we all know kuwa mwanamuziki takes a lot. It takes creativity, lakini pia inahitaji muda. But at the same time, wapo pia wanaodai kwamba muziki kibongobongo haulipi. So why do it kama una kazi inayokupatia kipato kizuri?
Yeah, interesting question ambayo inaulizwa sana. Mimi nashindwa kuweza kulijibu kila saa, majibu yanatofautiana, lakini naweza kusema kwamba unapokuwa una passion ya something, very difficult kuacha. Kwa hiyo kabla kuzungumzia mapato, kwamba mimi napenda mziki, I'm very passionate about it. Kwa hiyo na enjoy kufanya mziki, ni kitu ambacho kinaniweka, it put me in my right zone, in my zone. Kwa hiyo vile napenda mziki, licha ya kuwa natafuta mapato, it puts me into the place where I feel like I'm most myself. Kwa nafanya mziki sababu naupenda mziki. Vile vile mziki una mapato, mziki una mapato mazuri sana, but I think kuna njia fulani ambazo hatujazifuata kisawasawa kama kwa huku Bongo Flava, kwenye mziki Bongo Flava kuna njia fulani hatujazifuata sawasawa ambazo zitakuwa kwenye zile channel ambapo mziki ukatupa mapato. Kama ukitizama the other people from Nigeria, Western Africa wanafanya mziki, Northern Africa wanafanya mziki na wanawaingizia vizuri sana kwa njia nyingi sana. Kwa hiyo maybe it's about time tuanze kuwa tunabadilisha, and I hope anaweza nika play a role into trying to get into those channels, tuweze kuweza kufanya mziki wetu Bongo Flava ukawa na mapato mazuri zaidi, ili tuweze kuzidi kuongeza vipaji, tuonyeshe vipaji vya Tanzania, we take it to an international level. Yeah.
Danzak pia you go way back. Nitakumbuka kwa ngoma yako ya Nafisa, which ilifanya poa kwa mwaka 2006 2007 hapo katikati. Not only that, tunafahamu pia wewe ni mtu close sana na Alikiba. First, relationship kati yako na Alikiba kwa sasa hivi iko vipi? And also, how do you feel kumuona sasa akiwa kama one of the best male artists kutoka Tanzania?
Very good, very good thing to mention. We are not in touch kwa muda mrefu sasa hivi tangu mara mwisho naona Alikiba, nadhani kama miaka 3 4 nyuma alikuwa na show Muscat. Lakini we are in very good terms and we are very good friends, and I believe that relationship will last kwa sababu ya kama anavyosema 2005 2006 tulisugua sana carpet pale G Records pamoja. Vile vile kwa tuna hustle muziki pamoja. So I'm very proud to see that ame last this long. Apart from Alikiba, to mention other big names kina Dully Sykes, watu ambao wako miaka mingi sana. Unajua inakupa belief kwamba music is not a short term thing. Inaweza kawa long term, inaweza kawa professional career. Kama kina Diamond wanavyofanya, they're here to stay, they're here for a very long time na wanasaidia vijana wengi sana. Apart from Alikiba, hata Queen Darleen tulikuwa nayo wakati ule tulikuwa tunasugua sana studio, and we are still friends. Kwa these are good things to see kwamba watu bado wako kwenye muziki. Inanifanya mimi nijihisi kwamba bado uzee haujanifikia, bado na nafasi nzuri ya kuja. Kwa hiyo anampa hongera sana kwa show yake ya kufunga mwaka. I'm very proud and I hope katika hii mizunguko yetu tunaweza tukakutana na tunaweza tukakumbukia, tukarudi kwenye historia back to 2006 tukafanya vitu vikubwa zaidi ya.
Aside from that, Danzak pia amezungumzia international collaborations ambazo tayari amefanya na zingine zipo njiani kukamilika.
Ziko project ambazo tumefanya na watu wa nje. Kuna kazi tumemaliza na Tekno. Tuna plan kushoot sasa hivi, tunasubiri in the next coming days Tekno akijisikia vizuri tunaweza tuka start scheduling the dates for the shoot. Na miongoni na kazi nyingi ambazo ziko kwenye pipeline, tumesha approach ma artist wengi, tumesha put things on the table, tumeshaanza project nyingi zungumzia kupitia Chris Beats ambaye ndio producer pia niko naye karibu. Tumeweza kufikia wasanii wengi na wametukubali vizuri kwa sababu ile vision watu tunashare nao ya kuweza ku bridge gaps between Middle East and Africa, watu wanaielewa and are looking forward towards the future for the love of music. But tumesema let's keep those things on the pipeline, zitakuja na tutawapa watu na watafurahi, lakini for now let's focus on nyumbani. Kwanza nyumbani wajue kwamba tuko hapa, and then safari itaanza.
Refresh.